Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ni wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, tumejaribu kugusia katika khutba ya Ijumaa haki ya Allah tabaraka wa taala, na bila shaka tukiweza kuitimiza haki ya Allah, tukaitimiza haki ya nafsi zetu na tukatimiza haki za viumbe wenzetu, hizi haki tatu zikitimia, tutaishi kwa amani na furaha na utulivu. Leo ni watu wachache ambao kwamba wameweza kutimiza haki zote hizi tatu. Mtu akawa ameitimiza haki ya Allah kwa kumwabudu itakiwavyo peke yake, pasi na mshirikina, pasi na mshirika, na ameitimiza haki ya nafsi yake na ameitimiza haki ya viumbe wenzake. Hao watu wenye kutimiza haki zote hizi tatu, sisemi hawapo, lakini ni wachache ikiwa wapo. Utapata mashallah mtu ni mzuri katika ibada, lakini ni muovu katika kuamiliana na wenzake, bal kuamiliana hata na mke wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya: khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu na mzuri kwenu ni yule ambaye kwamba ni mzuri kwa mke wake au kwa familia yake. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha uzuri wa tabia yako na mke wako ama familia yako? Hili ndio swali la kujiuliza. Mbona Allah aseme ili mtu ajulikane ni mzuri atajulikana kupitia mke wake, kupitia familia yake? Mbona? Kwa sababu Waarabu wanasema msemo mzuri sana, misemo mitatu. Wanasema idha ihtajta an-nas takun asira, wa idha istaghnaita 'ani an-nas takun nadhira, wa idha an'amta an-nas takun amira. Ukiwahitajia watu utakuwa mtumwa kwa watu, na ukiwa hauna haja na watu utakuwa sawasawa na watu. Wewe unawaheshimu na wao wanakuheshimu kwa kuwa waombi. Na ukiwa utasaidia watu, basi wewe ndio utakuwa amiri kwa hao watu. Wakasema ya kuwa ahsin ila nnasi tasta'bid qulubahum, wafanyie mazuri watu utazitawala nyoyo zao. Sasa Mtume amefungamanisha wema wako na mke wako, kwa sababu mara nyingi mume ndo anamfadhili mke, anamlisha, anamvisha, anampeleka hospitali, anampatia makazi, na siku zote anayekufadhili hatajali kukwambia chochote wala kukutendea chochote. Atakwambia chochote alafu atakwambia wewe una nini? Mimi ndo nakuvalisha, mimi ndo nakuulisha, mimi ndo nakufanyia kila kitu. Ndio ukaona Mtume amefungamanisha mema yako na yule unayemfadhili. Ikiwa unayemfadhili wewe ni mwema kwake, utakosa kuwa mwema kwa mtu usiyemfadhili? Bila shaka itakuwa ni aula zaidi uwe mwema kwa mtu mwingine ambaye kwamba humfadhili na chochote, si ndio? Lakini mke wako kwa vile humfadhili, Utakuwa mwepesi kumfanyia yoyote maovu kwa sababu wewe ndo wamsimamia kila kitu. Sijui mmenielewa hapo? Nimeeleweka? Sasa Waislamu, ili tupate hizi haki zote tatu, haki ya Allah, haki ya nafsi yako na haki ya viumbe wenzako, tutashikamana na wasia wa Luqman kwa mtoto wake. Wasia wa Luqman kwa mtoto wake. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, walaqad atayna Luqmana alhikma an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة في خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Hizi ni nyasia ambazo kwamba Allah amezitaja katika Qur'an. Luqman anampatia nyasia hizi mtoto wake, na mkiona hizi nyasia vile zimetolewa ni ishara tosha ya kuonesha kweli Luqman ilikuwa yuko na hikma, kwa sababu ametanguliza muhimu zaidi kabla ya muhimu. Qaddama al-ahamma qabla al-muhimma, ametanguliza kitu muhimu zaidi kabla ya muhimu. Allah sema walaqad atayna Luqmana al-hikma, kiuhakika tumempatia Luqman hekima. Hekima maana yake ni kuweka kitu sehemu inayostahiki kuwekwa hicho kitu. Ukiweka kitu sehemu inayostahiki kuwekwa hicho kitu, basi wewe uko na hikma. Ndio ukaona Allah tabaraka wa taala yuko na hikma. Katika khutba ya Ijumaa tumepiga mfano Allah alipokuwa akiwa challenge wale wanaoabudiwa kinyume cha Allah, asema lan yakhluqu dhubaba, hawawezi kuumba inzi. Tukasema mbona Allah ametaja inzi, hajataja umbu, hajataja mende, hajataja kunguni, ametaja inzi. Tukasema kuna hikma hapa. Inzi ni mdudu anayependa najis, na washirikina ni watu najis, innamal mushrikuna najas. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ndio yuko na hikma. Na ukitaka kujua ya kuwa Allah yuko na hikma, na kupigieni mfano wa hii aya. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, Allah hajamjalia mtu kuwa na nyoyo mbili katika kifua chake, ana moyo mmoja, hajamjalia kuwa na mioyo miwili. Lakini mbona Allah, kijana mmoja anamuuliza doktora, anamwambia mbona Allah amesema ma ja'ala Allahu lirajul, Kwa sababu neno rajul inalemea sana upande wa mwanamume, si ndio? Mbona Allah kusema ma ja'ala Allahu linnasi min qalbayni fi jawfi? Nas, ukisema annas inalemea pande zote mbili, wanawake na wanaume, lakini rajul 80% ni wanaume, 20% ni wanawake, si ndio? Sasa mbona Allah kutumia neno ma ja'ala Allahu linnasi min qalbayni fi jawfi, ametumia neno ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi? Kuna hikma gani? Shaka akasema Allah ametumia neno rajul kwa kulemea sana kwa mwanamume kuliko mwanamke, kwa sababu mwanamume ndo 100% maisha yake yote hawezi kuwa na nyoyo mbili, lakini mwanamke kuna hali akiwa nayo yuweza kuwa na nyoyo mbili. Mwanamke akiwa na capital D, yani akiwa ni mjamzito, ana kiumbe ndani, huwa yuko na moyo ngapi? Yuko na moyo wake na moyo wa yule kiumbe aliyokuwa ndani ya tumbo lake. Sasa mwanamke anaweza kuwa na moyo mbili, moyo tatu, moyo nne, kulingana na yeye amebeba mapacha ama amebeba mmoja. Ndo Allah akatumia neno ma ja'ala Allahu lirajul, kumaanisha kwamba mwanamume sana hawezi pata hali ya kuwa na nyoyo zaidi ya moja, lakini mwanamke kuna hali akifikia anaweza kuwa na nyoyo zaidi ya moja. Kwa hiyo Allah ni hakimu, yeye Allah yuko na hikma, na yoyote aliyopewa hikma basi amepewa khairi nyingi. Waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Ndio kaona hata Allah akiwaelezea watu wa peponi wakiwa peponi vile alivyokuwa na hikma na vile anavyoweka vitu mahali pake. Watu wakiwa peponi watasemaje? Alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan. Kisha mbele asema inna rabbana laghafurun shakur. Angalia hikma ya Allah na maneno vile kuna busara na hekima. Tunamuhimidi sifa zote ni za Allah aliyotuondolea huzuni. Hakika Mola wetu la ghafurun shakur, ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kushukuru. Kwa nini imekuja mwingi wa kusamehe na mwingi wa kushukuru? Bimaana ni mwingi wa kusamehe, tulikuwa na madhambi mingi, ametusamehe ndo akatuingiza peponi. Na ni mwingi wa kushukuru, tulikuwa na mema machache, lakini kwa kuwa yeye ni mwingi wa kushukuru, pamoja na uchache wa mema yetu ametupatia malipo makubwa zaidi ya matendo yetu. Angalieni hikma Allah vile anavyoweka majina yake mahali pake panapostahili. Na pia mitume wa Allah wako na hekima. Mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya yeye kutumilizwa, Makuraish walikuwa wanaifanyia repair al-Kaaba, wanairepea vizuri, wanaijenga, wanaiweka sawa. Wakamaliza kujenga, ikafikia wakati wachukue Hajarul Aswad iwekwe mahali pake. Makabila yote ya Makuraish, kila mmoja wataka hiyo kazi iwe ni jukumu lake. Wote, kila mmoja sema sisi ndio tustahiki, sisi ndio tustahiki, sisi ndio tustahiki. Ugomvi ukaingia. Sasa ni nani atakayetusuluhisha ugomvi wetu? Twendeni kwa Muhammad, yeye yuko na hekima, atatoa suluhu nzuri. Wakaenda kumtoa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawauliza, je, hukumu nitakayotoa mimi nyote mtairidhia? Wakasema naam, sote tutairidhia. Tumekuja kwako kwa sababu tutajua kwako tutapata suluhisho. Mwajua Mtume ametumia hikma gani? Akachukua ile Hajarul Aswad akaiweka kwa nguo, kisha akamwambia kabila zile zote zikigombana, kila kabila itoe kiongozi wao mmoja, kila kabila itoe kiongozi. Kisha kila kiongozi wa ile kabila, kama ni kabila 12 ni viongozi wangapi? 12. Kila mmoja ashike pembe za ile nguo, ilikuwa ni kama shiti hivi, katikati imewekwa Hajarul Aswad, kila mmoja ashike.
Mwisho pembeni kule, wote wakashika. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu akawaambia, haya, enusheni hiyo Hajarul Aswad. Wakainusha hadi juu wote, kabila wale viongozi wote wa kabila akainusha. Mtume ndo akachukua Hajarul Aswad akaiweka, alafu akamwambia nyote mumeiweka Hajarul Aswad. Mzozo ukaisha. Lau angesema kabila hili ndo uweke, mzozo ulikuwa pale pale, ama wewe weke, mzozo uko pale pale, mbona wao si sisi? Lakini angalia, akatumia hekima na busara, wote wakaibeba hadi juu, yeye ndo akaiingiza mahali pake. Na huyu Luqman Allah amempatia hikma, pamoja na kuwa kauli ambayo kwamba ziko na nguvu, Luqman si nabii wa Allah, bali ni mja mwema wa Allah tabaraka wa taala. Allah amempatia hekima sana. Siku miongoni mwa siku Luqman anaambiwa tuletee nyama nzuri, anaenda analeta ulimi. Siku ya pili akaomba tuletee nyama mbaya, akaenda akaleta ulimi. Hii ulimi jana ilikuwa nzuri, mbona leo tena hiyo hiyo ulimi imekuwa mbaya? Akasema hii ulimi ni mzuri na hii ndo mbaya. Hii ulimi ndio imefanya watu ingie peponi na hii ulimi ndio imefanya watu ingie motoni. Allah sema fa'athabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah akawalipa wao kwa kile walichosema na ndimi zao malipo ya kuingizwa peponi. Na wengine Allah sema walu'inu bima qalu, wamelaaniwa kwa yale wanaosema kupitia ndimi zao. Kwa hiyo ulimi ya kuingiza motoni, ulimi ya kuingiza peponi. Na ukiwa Allah amekuruzikia elimu, ndo anazidi kukuruzikia hekima. Imamu Shabi rahimahullah taala, siku miongoni mwa siku ilikuwa ni mshauri mkubwa wa khalifa na mfalme zama zake. Ikawa kuna jamaa fulani anamsimanga mfalme kwa maneno, anamuongelea vibaya mfalme kwa maneno. Mfalme asema huyo nikimpata atanijua mimi ni nani. Imamu Shabi hamwambii kitu, anamsikia tu. Siku zikasonga zikasonga zikasonga, ikawa huyu mfalme asema naomba Mungu siku moja nimpate huyu jamaa. Akaja akampata. Sasa ikawa imefika wakati bila shampata, sasa ndio atoe hukumu huyu jamaa amalizwe. Imamu Shabi akamwambia nataka nikuulize kitu. Hawezi mwambia msamehe, muache, kwa sababu yule kweli pia amekosea. Na akimwambia moja kwa moja huenda kawa ugomvi baina yake na mfalme. Akamwambia ni mara ngapi ulimwomba Mungu akupatie huyo mtu ambaye kwamba anakuongelea vibaya? Asema mara nyingi sana. Na je, umepewa ama umejibiwa maombi yako na Mola wako? Akasema naam, amenijibu na namshukuru. Akamwambia sasa ni wakati wako ujibu maombi ya Mola wako kwako. Allah kuna jambo analihitajia kwako, sasa ni wakati wako na wewe umpatie Allah lile analolitaka kwako, kama vile Allah amekupatia lile unalolitaka kwake. Akasema sawa, niambie ni jambo gani Allah analitaka? Akasema katika Qur'an, walyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, nafuteni na sameheni. Hivi nyinyi hamtaki ya kuwa Allah awasamehe na nyinyi? Kwa hiyo Allah anataka kukusamehe, ili Allah kusamehe wewe, msamehe na huyu. Moja kwa moja kwa hikma aliyoitumia ikapelekea yule mtu pia na yeye akasamehewa, pamoja na kuwa alipatiwa onyo asirudie makosa kama yale. Sasa huyu Luqman Allah amempatia hekima, na kwa sababu tumekosa hekima wengi wetu katika maduat, tumepelekea watu kuipinga haki na kuichukia haki, si kwa kuwa hawaitaki haki, lakini kwa kuwa uslubu tunaotumia ni uslubu wa kumfanya mtu aikatae haki. Amekuja jamaa kwa Harun ar-Rashid, anamwambia Harun ar-Rashid, mimi nataka nikunasihi na nataka nikutolee maneno makali sana, lakini naomba uvumilie, unisikie, unisikilize kwa makini. Harun ar-Rashid akamwambia, wewe mtu, mbona unanishangaza?
Lastu afjara min Fir'aun walasta ahsana da'iyan min Musa, mimi si muovu kumshinda Firaun, wala wewe si mzuri wa ulinganiaji kumshinda Musa. Yule ambao kwamba ilikuwa akisema ana rabbukumul a'la, na yule mtume aliyokuwa anaongeleshwa na Allah direct, anaambiwa mwambie ambaye kwamba anasema ana rabbukumul a'la faqula lahu qawlan layina. Huyo anasema ana rabbukumul a'la anaambiwa maneno laini, lakini mimi ninaosema subhana rabbiyal a'la wataka kuniambia maneno makali. Wewe si mzuri wa kulingania kumshinda Musa, wala mimi si muovu kumshinda Firaun. Kwa nini mimi uniambie maneno makali kushinda maneno aliyoambiwa Firaun anayesema ana rabbukumul a'la, na mimi nasema subhana rabbiyal a'la? Ndo Allah katika Qur'an akasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania kwa barabara ya Allah kwa hekima na mawaidha mazuri, kwa hekima na mawaidha mazuri ulinganie kwa barabara ya Allah tabaraka wa taala. Ndo kaona miongoni mwa hekima na busara ambao kwamba Allah amemwelekeza mtume katika Qur'ani kwa kulingania kwake. Hivyo Islamu, sisi tuna shaka ya kuwa mtume ilikuwa ameongoka? Hatuna shaka, bali wacha sisi, hata Mayahudi na Manasara wanajua ya kuwa Mtume Muhammad ni wa haki. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, wale tuliowapatia kitabu Mayahudi na Manasara wanamjua Mtume Muhammad kama vile wanavyojua watoto wao, bimaana wana uhakika huyu ni Mtume Muhammad. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, maisha ya nyuma ilikuwa wakiwafungulia vitabu makafiri kuambia kuna mtume atakayekuja wa mwisho. Mayahudi wakiwaambia makafiri hivyo, Manasara wakiwaambia makafiri hivyo, Mayahudi wakijua huyu mtume wa mwisho atatoka kwetu. Lakini kumbe subhanallah, sivyo hivyo. Allah tabaraka wa taala anamchagua yoyote kumpatia neema yake. Lakini ni kama yale maneno ya Makuraish wasema, laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Allah sema ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Lau hii Qur'an ingeteremshwa kwa watu wakubwa katika karya mbili, Makka na Taif. Na Qur'an iteremshwa mtu ambaye kwamba hana baba na mama, maskini, ilikuwa tunamlipa mapeni peni fulani kutulindia mangamia zetu, hiyo ndio yaitwa mlipa hapo, kisha ati leo sisi ndio tumtie. Yule usiyemtarajia ndo maisha baadaye huenda akawa ndo kiongozi katika maisha yako. Kwa hiyo tuishi tukiheshimiana. Huenda wamjua leo mwenzako yukoje, lakini hujui huyu yuko hivi leo, siku za usoni atakuwa nani na atakuwa vipi. Kwa hiyo ni lazima tuwe na hekima na busara kwa mambo yote. Allah asema anishkur lillah, tumshukuruni Allah tabaraka wa taala. Angalieni neema alizotupatia Allah, ni wajibu wetu tumshukuru Allah kwa neema alizotupa. Kwa hiyo pale tunapomshukuru Allah kwa neema aliyotupa ni wajibu wetu. Je, inamlazimu Allah tulipe kwa sisi kumshukuru yeye? La, bali inatulazimu sisi tumshukuru kwa neema alizotupa. Na lau utambua wewe umshukuru kwa kila neema aliyokupatia Allah, basi hakuna yoyote anayeweza kumshukuru Allah. Vipi utaweza kumshukuru Allah wakati neema ulizokuwa nazo si zote unaweza kuzigundua? Allah sema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema za Allah mkianza kuzihesabu hamwezi kujua idadi yake ni ngapi. Sasa kuambia kila neema ni shukuru, na wewe hujui idadi yake ni ngapi, utaweza kumshukuru? Hauwezi kumshukuru.
Vipi utaweza kumshukuru Allah kwa neema aliyokupatia Allah, wakati pia pale kumshukuru Allah ni miongoni mwa neema Allah amekupatia? Yaani pia wewe kuamua kumshukuru Allah ni miongoni mwa neema aliyokupatia Allah, kwa kuwa ni taufiki ya Allah iliyokufanya umshukuru Allah. Sasa vipi utakuwa umemshukuru Allah? Lakini pamoja na hivyo, Allah ni mwingi wa kupeana shukrani, na binadamu ni mchache kupeana shukrani, ni mwingi wa kukufuru. Allah jina yake ni Shakur. Shakur ni mwingi wa kushukuru. Mwingi wa kushukuru vipi? Yani wamfanyia kidogo kizuri kwa faida yako, si faida yake, lakini yokulipa maradufu kushinda yale mazuri uliyoyafanya. Lakini binadamu ni mchache wa kushukuru. Ndo Allah kasema katika Qur'an, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hakusema wa imma kafiran, amesema wa imma kafura. Katika kukufuru akatumia sighatul mubalagha, wa imma kafura, lakini katika kushukuru amesema imma shakiran, hakusema imma shakura. Kuonesha binadamu ni mchache wa kushukuru, ni mwingi wa kukufuru. Sasa tukimshukuru Allah tabaraka wa taala, anatulipa kwa sisi kumshukuru. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, la in shakartum la azidannakum, mkitushukuru, mkimshukuru Allah atawazidishieni. Sasa wewe ukitaka kuzidishiwa zaidi, usichoke kushukuru. Allah hawezi choka kukupatia, lakini wewe huenda ukachoka kushukuru. Sasa Allah anaeleza katika Qur'an tumshukuru yeye. Wewe piga mfano tu, tumeishi katika matumbo ya wazazi wetu baada ya kupuliziwa roho katika nyoyo zetu baada ya siku 120, sawa sawa na miezi 4. Baada ya miezi 4 sisi tumepuliziwa roho katika tumbo za mama zetu. Mama yule atalala, lakini wewe hautafinyika mbavu kwa kuwa mama amelala vibaya. Mama yule atanywa maji, lakini wewe hautapaliwa tumboni kwa kuwa leo amekunywa excess. Mama yule atakula vizuri, lakini wewe hautavimbiwa tumboni kwa sababu mama amepakia sana. Huyo ambaye kwamba amekuhifadhi katika lile tumbo ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kisha huyu Allah thumma sabila yassara, akakusalishia ukapita kwa barabara ambayo kwamba lau ingekuwa si uhalisia wa mambo, wengi wetu tungepinga kwamba tumetoka na barabara hiyo, lakini ni uhalisia usiopingika. Kuna vitu vingine vikidhihiri havihitaji sababu, huwa automatic sababu ishajulikana. Wewe ukimwona mwanamke yuko na ujauzito utamuuliza kwa sababu gani umepata ujauzito? Vitu vingine vikidhihiri automatic sababu ishafanyaje? Ishajulikana tayari. Kwa hiyo hakuna mjadala wala hakuna kupinga. Sasa Allah kutusalishia barabara hiyo ndio tukapita. Tukiwa watoto tunacheza na kila aina ya vitu na Allah anatuhifadhi. Mtoto aweza muone anacheza na nyoka na mtu mzima yuko tahadhari na huyo nyoka, akimuona tu yakimbia zake na za kuazima, lakini mtoto yuko naye yacheza naye pana wasiwasi. Huyo mtoto nani amemuhifadhi wakati ule? Ni Allah tabaraka wa taala. Hakuna kitu unachoweza. Allahu alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwa du'fan wa shayba yakhluqu Allahu ma yasha. Amekuumba ukiwa dhaifu hujiwezi, kisha kukupatia nguvu, kisha kukurudisha katika udhaifu na kutokuwa na mvi. Allah anaumba anavyotaka. Wewe ulikuwa ukitambaa hujiwezi, ulipata tabu kwanza kuketi, kisha ukaanza kutambaa, kisha watembea waanguka, hivyo hivyo unaenda Kwa hifdhi ya Allah tabaraka wa taala. Allah amekuhifadhi huko kote mpaka sasa umekuwa kijana mshipavu, waona kumbe kuchanuka ni kumwasi Allah na kuchanika ni kumtii Allah. Leo vijana wengi wanamwasi Allah, kwambia bwana, wakati wa maendeleo, wakati wa .com, Sheikh, ni shukrani gani unampa Allah aliyekuhifadhi kutoka utotoni mpaka utu uzimani, mpaka umekuwa na nguvu zako? Tapata kijana yuala vizuri, yukwambia leo nina date na yeye atanitambua mimi. Yuwapiga supu za kila aina ya samaki, ya pweza, ya kuku, kwa sababu yuko na mechi nzito na mechi hiyo haina refari. Sheikh, hizi neema zote Allah amekupatia wewe, kisha wewe ndo watumie kwa kumwasi yeye, yani wajiandaa kwa kumwasi yeye Allah tabaraka wa taala. Yaarifuna ni'mata Allahi thumma yunkiruna, wanazijua neema za Allah na wanazikubali, lakini wanazipinga kwa kutumia neema za Allah kwa kumwasi Allah. Allah tabaraka wa taala leo yeye ametupatia Uislamu, ni neema kubwa aliyotupatia. Ili utambue kwamba hii ni neema kubwa amekupatia, lazima umshukuru Allah kwa neema hii. Jiulize, wewe hujawahi muona mtume, wewe hujawahi msikia mtume, wewe hujawahi kuishi zama za mtume, lakini wewe umemwamini mtume. Mbona wale waliomuona wakaishi naye wakamsikia hawajamwamini, na wewe umemwamini? Hii haikuoneshi kwamba ni neema Allah amekupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yamlingania ami yake, ami yangu slimu, qul la ilaha illa Allah kalimatun uhajja biha laka yawm alqiyama, sema neno tu la ilaha illa Allah, neno nitakalokutetea nalo wewe siku ya Kiyama. Hajasema, lakini mimi na wewe tumetamka hivi. Mimi na wewe tumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumwamini Mtume Muhammad na Allah tabaraka wa taala, tumuomba Allah atufishe aliyokuwa tuko na imani. Hii ni neema. Je, umehifadhi neema hii? Je, umeitunza neema hii? Sheikh, tusiangalie vitu vingi. Kitu chochote ambacho kwamba ni cha thamani huwa tunakitunza. Wewe simu yako tu touch screen unaitunza kiasi gani? Unaitunza sana kwa sababu umejua iko na thamani. Je, dini yako iko na thamani kwako ama ina thamani? Je, Mola wako yuko na thamani kwako ama hana thamani? Ili ujue thamani ya hivi vitu, angalia unavitunza namna gani, ndio utajua thamani yake. Lakini kwa huvitunzi, basi bila shaka hautambui thamani ya hiyo neema ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amekupa. Anishkur li, anishkur lillah. Allah kasema waman yashkur fa innama yashkuru li nafsi, anayeshukuru faida ya kushukuru ile kushukuru kwake ni kwa nafsi yake mwenyewe. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid, ama anayekufuru hakika Allah ni mwenye kujitosheleza na mwenye sifa nzuri. Sasa Luqman anaanza kumpatia wasia mtoto wake, na hizi nyasia alizotoa Luqman pia ni mafunzo kwa wazazi, ni namna gani watakuwa na malezi mazuri kwa watoto wao. Luqman anamwambia mtoto wake, wa huwa yaidhuhu, akimpatia mawaidha, kwanza anamwambia ya bunayya la tushrik billah, ewe mtoto wangu usimshirikishe Allah. Angalia malezi mazuri tunaofundishwa na Qur'an. Mzazi mwenye malezi mazuri ni yule akimkanya na kumkataza mtoto wake jambo, anambainishia ni kwa sababu gani nimekukataza. La tushiriki billah, kwa sababu gani la ushiriki billah? Inna shirka la dhulmun adhim, kwa sababu shirki ni dhulma kubwa sana. Na hapa imaanishi dhulma Allah amedhurika kwa kushirikishwa. Hapa inamaanisha dhulma kwa kuwa imewekwa ibada sehemu haistahiki ibada hiyo kuwekwa, yani ameabudiwa asiyefaa kuabudiwa, hiyo ikawa ni dhulma.
Sasa Luqman anamwambia mtoto wake usimshirikishe Allah, hakika shirki ni dhulma kubwa. Ambainishia illa kwa nini nimekukataza. Na mzazi mzuri si yule ambaye kwamba ni dikteta ndani ya nyumba, ni yule akimwambia mtoto wake usifanye hivi kwa sababu hii na hii, mwanangu usifanye hivi kwa sababu hii na hii, mtoto hapo ataelewa. Lakini ukimwambia mtoto usifanye basi na kumbainishia sababu, basi fahamu huenda asifanye mbele yako, lakini ukiondoka atafanya kama kawaida. Ingawaje ukimbainishia sababu hatofanya mbele yako na hatofanya hata ukiwa wewe hauko, yajua babangu amenikataza kwa sababu hii. Ndio ukaona mzazi mwema alipomkataza mtoto wake alimwambia la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Kwa nini? Fayakidu laka kaida inna shaytana lilinsani aduwwun mubin. Usiwaeleze ndugu zako ndoto uliyoota. Kwa nini nisiwaeleze? Watakufanyia vitimbi. Na ili Yusuf asiwe na chuki na ndugu zake kwa kuwa watamfanyia maovu, mzazi yombainishia kwa nini hawa ndugu zako watakufanyia maovu. Inna shaytana lilinsani aduwwun mubin, hakika shetani kwa binadamu ni adui aliyokuwa wazi. Kwa hiyo ndugu zako watashawishiwa na shetani, kisha wao ndio watakufanyia wewe maovu baada ya kueleza ndoto yako. Angalia mzazi mzuri huyo, malezi mazuri, anakataza kwa kubainisha sababu. Na hakuna mlezi mzuri kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad anakujiwa na kijana, anamwambia ya Rasulullah, idhan li bizina, Mtume niruhusu mimi nizini, damu yangu yachemka, shawa zangu ni nyingi, niruhusu nizini. Na vijana wa leo wanavyozini sana, wakwambia ina haja gani nifuge ng'ombe wakati maziwa napata? Kwani faida ya ng'ombe ni maziwa peke yake? Alafu vile tumekosa adabu, mtu akwambia nafuga ng'ombe na maziwa napata, ina haja gani nifuge ng'ombe? Yaani hao wanawake ni sawa sawa na ng'ombe. Na siku zote ng'ombe wa kike hapandwi isipokuwa na ng'ombe wa kiume. Sasa ikiwa wao ng'ombe, sisi pia ng'ombe mfano wao. Sasa kijana huyu anamwambia Mtume, niruhusu mimi nizini. Hivi nyinyi mwaonaje mtu hapa akiwa ustadhi mnaswali, naweza ruhusiwa mimi kazini? Mtasikiaje? Si mtampiga ngumi za kila rangi? Upuuzi gani watuletea msikitini? Yaani hata si ajabu yule ambaye kwamba ni mzinifu ndo atamchangamkia vizuri. Maswahaba wankasirika, unamwambia Mtume maneno gani wewe? Wanatoa ukali. Lakini angalia hikma na malezi ya Mtume. Mtume amwambia yule kijana, udnu, sogea karibu. Kijana shababaika, maswahaba walipomtolea mkali, Mtume amwambia udnu, njoo karibu. Kijana anakuja karibu, Mtume anamwambia, hivi wewe waridhika mtu azini na mamako? Sema sikubali. Waridhika mtu azini na dadako? Sikubali. Waridhika mtu azini na shangazi yako na khalati yako na binti yako? Zote haziwezekani, sikubali. Waulize wazinifu wote, waonaje mtu azini na binti yako ama mke wako ama dadako ama mamako ama shangazi ama khalati, uone watakubali ama wakubali. Pamoja na kuwa wanasema wanawake ni kama kiatu, utabadilisha chochote uvae, lakini wao hawakubali watu wao wawe kama kiatu pia, pamoja na kuwa watu wao pia ni wanawake kama wanawake wengine. Kijana akafanyaje? Akakataa. Baada ya kukataa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa uridhiki wewe watu wako waziniwe na watu wengine, basi watu wengine pia hawaridhii watu wao waziniwe na wewe. Angalia malezi mazuri. Malezi mazuri ni mzazi kuweza kufanya hiwar na mtoto wake. Mtume hakumkataza moja kwa moja, alifanya mazungumzo na yeye, kumuuliza maswali. Malezi mazuri ni mzazi akikataza bainishe sababu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amembainishia sababu kwa hekima. Ikiwa wewe hutaki na wengine wafanyeje? Hawataki.
Na malezi mazuri ni kumsaidia mtoto wako pia kwa kumwombea dua. Mtume mwisho alipombainishia mtoto huyu mtoto akamwombea dua tatu, akasema Allahumma ighfir dhanba wa naqi qalba wa hassin farja, ewe Allah msamehe madhambi yake, tairisha moyo wake na hifadhi tupu yake. Kijana anasema nimeenda kwa Mtume napenda uzinifu, nimeenda kwa Mtume nachukia uzinifu. Haya ndio malezi yanayotakikana. Lakini malezi haya yatapatikana vipi? Malezi haya yatapatikana vipi? Wakati wengi katika wazazi wetu hatutaki kulea kidini, tunataka kulea kimagharibi, tunataka kulea kizunguzungu. Na hao watoto wetu ndio kesho wanakuwa wazazi. Ukitaka kujua vizazi vinavyokuja vitakuwaje, angalia hao wa leo, malezi waliopewa ni yapi, na watoto wao watakuwa mfano wao. Nimesoma mahali mama mmoja Mkristo ampeleka mtoto wake msikitini, amemvalisha vizuri kanzu na kofia, akaambia msikiti ule nenda ukutane na imamu kule umwambie akusomeshe. Mtoto akaja msikitini, ameelekezwa na mamake, na mamake ni Mkristo, mtoto hajui kitu, vile atakavyoelekezwa na mzazi ndio yafanya. Alipoingia msikitini akaenda na mwalimu imamu, mimi nimetumwa na mamangu na nini, nitaka wewe ndio unisomeshe niwe na wewe. Mamako nani? Kitaja jina za ajabu ajabu, ajulikana si Muislamu. Yuko wapi? Yuko kule nje. Akitoka imamu mwana mama si Muislamu vile alivyo. Tena akamuuliza wewe ni Muislamu? Akamwambia la, mimi si Muislamu na siwezi silimu. Sasa mbona umemleta mtoto wako kwangu asome? Kwa nini? Akasema nimeangalia wote ambao kwamba wako na dini yangu, nikaona wazazi wao wakizeeka hawawezi wavumilia wakaishi na wao, wanawapeleka katika nyumba za wazee. Lakini nimeangalia Waislamu wazazi wao wakizeeka, wao ndo wanaoishi nao, wanawahudumia, wanaishi kimapenzi. Sitaki mtoto wangu anipeleke nyumba za wazee, nataka aishi na mimi mpaka siku ile atakufa, nitakufa. Ndio maana nimemleta kwako ili ajue umuhimu wa mimi mzazi wake. Lakini kweli leo wazazi wa leo wanapata haya kwa watoto Waislamu. Nyinyi hamjasikia kwamba mtoto bondeni kule amemuua babake, na mwingine nadhani Tanzania binti amemuua mamake. Tuelekea wapi? Na hii yote ni alama ya kiyama, antalida al-amatu rabbataha, ni mtu kijakazi kumzaa bosi wake. Hivi mnadhania kuwa kijakazi kumzaa bosi wake ni mama mtumwa azae kijana ambaye kwamba atakuwa bosi wake? La. Amoni leo wamama ndo medi katika nyumba za vijana wao. Tena mtoto atakuja kwa hasira, mbona mpaka sasa mama hujaosha vyombo wewe? Zile nguo mbona hujafua bado? Kazi yako nini wewe umeketi na kulisha na kuvisha nyumba nalipa mimi, wewe uketiketi tu. Mtoto huyo anamuongelesha mamake. Hii ndo kiyama. Na ni haki ya watoto waamiliane hivi na wazazi wao, ni haki yao na ni lazima iwe hivyo, kwa sababu mtoto hajafundishwa dini, hajafundishwa Qur'an, hajafundishwa tarbia, yafundishwa biology, methodology, chemistry, physics. Atajua kweli umuhimu wa mzazi? Wewe mzazi hujasoma, sema nashukuru Mungu sijasoma mimi, lakini mtoto wangu lazima jitahidi asome. Mtoto wako akimaliza kusoma akiulizwa uko na baba, sema babangu na mamangu alishakufa. Ukija kutokezea unasema wewe si babangu na mamangu. Hivi nyinyi mnaamini mimi manager mzima hii kampuni nitakuwa na baba ndarandara hivi? Wasema nashukuru Mungu mimi sijasoma, lakini watoto wangu wasoma. Na mtoto wako ndo atakuita ndarandara. Cheki nguo za kuraruka, nguo ni ile raruka nkuone, kauka nkuvae. Wewe mzazi wajinyima, watembea bila kiatu ili mtoto wako avae kiatu kizuri, alafu hii ndio inakuwa malipo ya mtoto wako. Kwa hiyo utavuna unachokipanda. Ikiwa mtoto wako asomi dini, ndo hayo kijana anapiga vizuri mgoka, kisha baadaye ndo anamuua mtoto wake. Kuna kijana mmoja anaambia, angalia, ukitaka kujua mgoka ni haramu, angalia tu jina mgoka. Jina la mgoka ni word ngapi? Asema mo Mogoka. Mo yani ni sana, si ndio? Go yani inaenda sana, ka gari, gari linaloenda mbio. Mogoka, gari linaenda. Kwa nini likienda mbio lisigonge? Si accident lazima itapatikana? Ndio hiyo accident ya kijana kuua mtoto, kuua babake. Accident hizo ziko nyingi sana. Kuna nyingine nimeona jamaa piga mgoka vizuri, alafu waulizana, vipi hivi ikiwa mahali zimeanguka pesa ama nimepata pesa kama briefcase ile ina pesa milioni 6, alafu mimi nikakuonesha wewe kuna pesa mahali fulani uziokote, je, wewe utaniganyia ngapi? Imagination hizo za mgoka. Ule jamaa kama mimi sikupi hata shilingi, kwa nini unipi na mimi ndo nimekuonesha? Kwa sababu mimi ndo nimeziokota, nitakupa vipi? Lazima unipe, lazima unipe. Vurugu limeanza kwa imagination, vurugu zimeanza kwa imagination. Sasa jamaa nkuja, mbona nyinyi mwateta? Nasema huyu mimi nimemuonesha mimi pesa, alafu hataki kuniganyia hata shilingi. Sasa jamaa uliza, pesa hizo ziko wapi? Asema ilikuwa tafikiria kama hizo pesa zitapatikana ataniganyia ngapi? Amekataa kuniganyia. Bado tu wasema kwamba hamna stimu katika mgoka na miraa. Kama hizi si stimu, ngoja stimu iwe gani? Subhana malikul quddus. Kwa hiyo huyu baba anatoa malezi mazuri kwanza kumwambia mtoto wake, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, usimshirikishe Allah, shirki ni dhulma kubwa. Fahamuni ya kuwa shirki ni dhambi kubwa kwa sababu tano. Shirki ni dhambi kubwa kwa sababu tano. Sababu ya kwanza ni dhambi kubwa kwa kuwa Mtume mwenyewe ameeleza shirki ni dhambi kubwa. Amesema ya kuwa ala unabbiukum bi akbaril kabairi qulna bala ya Rasulullah qala al-ishraku billah. Nisiwaelezeni dhambi kubwa? Akasema bala, tueleze ya Rasulullah. Akasema dhambi kubwa ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sababu ya kwanza Mtume ameshataja ni dhambi kubwa. Sababu ya pili, shirki ni dhambi kubwa kwa kuwa ni dhulma, ni kumdhulumu Allah kwa kumwondoshea ibada anayostahiki yeye kumwekea mwingine. Allah tabaraka wa taala asema inna shirka la dhulmun adhim. Sababu ya tatu, shirki ni dhambi kubwa kwa kuwa ni dhambi pekee ukifa bila kutubia Allah alisamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sababu ya nne, shirki ni dhambi kubwa, ni dhambi pekee ukifanya inaharibu amali zote ulizokuwa nazo. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, wakifanya ushirikina basi amali zao zote zitaharibika. Ni nani mwenye amali nzuri kumshinda Mtume? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa la in ashrakta la yahbatanna amalu. Shirki ni dhambi kubwa kwa kuwa hiyo ni dhambi pekee inamuharamishia mtu kuingia peponi. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wama lidh-dhalimina min ansar. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tusimshirikishe Allah, tumuombe Allah peke yake, tusiombe mwingine, tusiombe yoyote yule. Mshairi anasema atashku alhayata li'abdin faqir wa tansa alilaha alaliya alqadir wataskubu dam'an lighairi ilahi fahadha wa rabbi lajurmun kabir fakullu alkhalaiq in ansafatka dukhanun arahu wa hatman yatir wa qasdu liibadi yaudu bidhullin wa usruka inda alilahi yasir. Anasema hivi, wewe unashtakia tabu za maisha kwa mtu ambaye kwamba ni fakiri. Hivi unadhania yule unayemweleza matatizo yako yeye hana matatizo? Kwa nini Tusikimbilie kumweleza matatizo yetu yule ambao kwamba hakumbwi na matatizo? Kwa nini tusikimbilie kumweleza matatizo yetu yule ambao kwamba yuko na uwezo wa kutatua matatizo yote? Twaenda kumweleza matatizo yetu mwenye matatizo kama sisi, twaenda kumweleza matatizo yetu asiyeweza kutatua matatizo yake mwenyewe kabla kukutatulia wewe matatizo yako. Unamwaga machozi kwa mtu asiyekuwa Allah, hili ni dhambi kubwa. Viumbe wote ukiwa waadilifu kwako ni moshi unaopaa usiokuwa na manufaa, na kuwakusudia viumbe kwa matatizo yako basi ni udhalilifu na zito mbele ya Mola wako litakuwa lepesi. Kwa hiyo hapa malezi ya kwanza Luqman anampatia mtoto wake nasaha asimshirikishe Allah. Kitu cha pili, wasia ambao kwamba Luqman anautoa kwa mtoto wake baada ya haki ya Allah, amekuja kwa haki ya mzazi. Akasema wasaina linsana biwalidayhi ihsana. Hizi aya katika Qur'an ziko tatu: Suratu Luqman, Suratu Ahqaf na Suratu Al-Ankabut. Suratu Al-Ahqaf, wasaina linsana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Suratu Luqman, wasaina linsana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu wahnan wa wasaina linsana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayhi. Na Suratul Ankabut, wa wasaina linsana biwalidayhi ihsana. Angalia, wasia kwa mtoto imekuja tatu. Allah anamuhusia mtoto awe mwema kwa mzazi wake, lakini imekuja wasia moja peke yake, yohusiwa mzazi awe mwema kwa mtoto wake. Yusikumullahu fi auladikum, yani mzazi yupewa wasia moja kwa mtoto wake, lakini mtoto anapewa wasia mara tatu kwa mzazi wake, bal mara nne. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, bal zaidi wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Lakini mzazi apewa wasia moja tu. Kwa nini? Kwa sababu ni uhalisia wa maumbile, mzazi anakuwa na mapenzi makubwa kwa mtoto wake. Mzazi yuweza toa kitu chake chote cha thamani kwa sababu yako, lakini mzazi akiwa na shida, wewe ndio unatakiwa utoe kitu cha thamani, utasema mpaka nifikirie vizuri. Ni kweli ni urongo? Mtoto hawezi nyumbuza nyumba yake kwa sababu ya kumtibu babake na mamake, atafikiria mara nyingi sana. Lakini mzazi yuweza toa kitu chake cha thamani kwa sababu ya mtoto wake pasi na kufikiria, bali yuweza amua tolewe kiungo chake ili wewe upone. Kuna habari nilielezwa jana ama juzi, baba mmoja katika nchi za nje alihijack hospitali, alihijack akaivamia, akawa na bunduki, lakini bunduki haina risasi ya kweli. Akaambia wale madaktari wote, mtibuni mtoto wangu, na sina hata shilingi, lazima mumtibu. Mkataa kumtibu na waua. Wale wazazi wakimpima mtoto, wakimwangalia, wakapata mtoto moyo wake haufanyi kazi vizuri. Wakaambia huyu hakuna namna ya kumtibu, ni moyo upatikane awekewe. Yule baba akasema basi kama ni hivyo, toeni moyo wangu mumwekee. Wale madaktari wakamwambia ya kuwa sisi tukukuua moyo wako utastop, sasa ni lazima ujiue mwenyewe ili tuuwai moyo wako haraka usikwame, ndo tumuingizie mtoto. Basi kawa yongea nao vizuri, baadaye hivi anaiweka vizuri bunduki yake, ikitahamaki ile bunduki, kumbe haina hata risasi hata moja. Madaktari wote wakagundua kwamba bunduki haina risasi.
Sasa wale watu wanashangaa, wewe mbona ututishie na bunduki haina risasi? Sasa mimi nifanya hivi si kwa kuwa nataka kuwaua, la, sitaki kuwaua, lakini nataka mtoto wangu apone, kwa sababu alipoambiwa jiue. Sasa si bunduki tu mara moja, nini usumbuke kuchukua kisu, kujidunga, kujikata, mara moja tu ya kichwa, afilia mbali. Sasa bunduki haina risasi, wajipigaje risasi? Sasa baba akawa tayari moyo wake utolewe ile ekewe. Lakini subhanallah, wakati huo huo ikawa imetokea accident mahali, mtu ni hali mahututi atakufa kwa sababu ya accident. Akamwambia basi wewe si lazima ujiue, wale waliopata accident tutamtoa moyo mmoja tumweke mtoto wako. Baadaye baba huyo akashtakiwa kwa sababu kutishia watu maisha. Hii inatupa funzo nini? Inatupa funzo kwamba mzazi yuko tayari kutoa kitu chake cha thamani kwa sababu yako. Je, wewe uko tayari? Kuna mama mmoja anieleza mwenyewe, si story nimeelezwa, mama mwenyewe hiyo anieleza yuko na watoto wangapi? 6. Wanne wavulana, wawili wasichana. Wanne wavulana, wawili. Anaambia ustadh, nimekuita kwa sababu nataka unisaidie. Nataka usaidie nini? Nilikuwa nyumba nadaiwa, nimejitahidi kulipa deni, nilikuwa nadaiwa miezi mitatu 18,000, yeye alipa 6,000 kwa mwezi, yadaiwa 6,000 kwa miezi mitatu, na mama yuko na watoto 6 na wote wameoa, watatu wamejenga nyumba zao, si nyumba yao, nyumba mama yao yadaiwa rent. Ustadhi, nimelipa imebakia 5,000, nisaidie 5,000 tu nimalize kulipa. Mama vipi? Nikusaidie 5,000. Mwezi siku hizi ni siku mbili, itaisha tena, utadaiwa renti tena. Anaambia nilipe, mimi mwenyewe nitahangaika. Ni mama takriban ana miaka 56, 57 ama 60, kwa sababu yuko na watoto wakubwa, wajukuu wakubwa. Mbona mimi namuuliza mama, mbona wewe una watoto hao wote na wewe uko hivi? Asema mtoto wangu mmoja peke yake ndo Allah alimuongoza akawa yonisimamia kila mwezi anitumia 3,000. Juzi ameniambia, kwani ulinizaa peke yangu? Ulinizaa peke yangu? Mimi peke yangu kutumia. Kwa hiyo kuanzia leo mimi sikutumii chochote, hao wengine na wao wakusaidie. Mama yuwasema hivi mwenyewe. Kwa nini sasa watakusimamia? Wasema mama, wewe waishi nyumba ghali, bedi 6, 6,000 ghali. Wao wanaketi selfu za rumu 3, rumu 4, mataizi kila mahali, lakini nyumba anaoketi mama, kitanda kilichowekwa chaelekeana na choo. Yaani wewe ukigeuka hivyo vuta harufu ya choo, ukigeuka hivyo uko ukutani. Yoambua keti nyumba gani? Ambua tafuta nyumba yenye renti yake elfu ngapi? 2, tutakulipia 6,000 hatuwezi lipa. Mama anasema subhanallah, mimi ni mzee, ni nyanya, nitafute nyumba 2,000, ni nani atakayenitekea maji? Ni nani atanipelekea maji chooni? Ni nani ataniangalia mimi? Hapa 6,000 kidogo pamoja na choo changu, lakini maji 24/7 yatoka. Lakini hamna tatizo, ni watoto wangu nitawavumilia. Wewe ustadhi nisaidie tu 5,000. Tutaelekea wapi? Na huyu si mama ati Mkristo, watoto wake sio Wakristo, wote ni Waislamu na wanafanya makazi yao. Kasoro binti mmoja tu, yeye ndio alikuwa akimsaidia mamake, na yeye ameachwa, yuko na watoto wanne, na huyo binti yuko pamoja na mamake, na mama yuko na binti yake na wajukuu zake wangapi? Na bwana ameachana na huyo binti na hamtumii masurufu kabisa. Kwa hiyo mama yotafuta kwa yomtafutia mtoto wake na yotafutia wajukuu zake, na mama hana kazi. Wallahi majumba yastiri mambo mengi sana. Kwa hiyo Allah anatoa wasia wazazi, watoto wawe wema kwa wazazi wao. Alafu angalieni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutamaliza na hapa tu. Mtume alipoulizwa man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, Ni nani afani usubiane naye vizuri? Mtume akasema ummuk, ummuk, ummuk thumma abuk. Amesema mara tatu, mamako. Nani tena? Mamako. Nani tena? Mamako. Kisha babako. Baba akatajwa mara ngapi? Kwa nini mama ametajwa mara tatu, baba ametajwa mara moja? Tatizo ni nini? Mbona huyu atajwa mara tatu, huyu atajwa mara moja? Baba yuwakesha usiku mzima. Kuna baba mmoja anaambia Bwana Muhammad, yeye sasa ni mzee, anaambia wakati wangu nikifanya kazi kulea watoto wangu wasome, nilikuwa nalala 3 hours peke yake. 3 hours peke yake nalala. Saa 12 naingia kazini mpaka saa 12. Alafu nikiingia mpaka saa 12, saa 1 natakikana kazini, mimi ndo askari nalinda usiku. Mpaka ikifika hapo mida ya saa 9 kwa sababu ishakaribia fajiri kidogo ndo kidogo nalala kupumzika. Sikulala tena vizuri kupumzika. Ni swali fajiri saa 12 nirudi. Nafanya kazi huku na huku ili watoto wangu mwisho wa mwezi nipate kuwasimamia kusoma kwao na kula kwao na kulipa rent. Baba yualala muda mchache huo kwa sababu ya watoto wake. Lakini hao watoto wakiwa wakubwa wanamjali baba yao. Sasa Allah katika Qur'an amemtaja mama pia mara tatu. Amebainisha kwa nini mama Mtume amemtaja mara tatu. Allah sema wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia binadamu awe mwema kwa wazazi wake. Hapo wazazi wake ametajwa baba na mama, na stori ya baba ilimalizikia hapo hapo. Sasa mbele huko ni mama. Sasa zile sababu tatu, mara tatu Mtume kumtaja mama ndo hizi. Sababu ya kwanza, hamalatu ummuhu kurha. Sababu ya pili, wa wada'atuhu kurha. Sababu ya tatu, wa fisaluhu fi amaini anishkur lillah. Haya ni mambo matatu ya kupiki yake kwa mama. Mama alibeba ujauzito kwa udhaifu na dhiki na tabu. Ummuk. Mama alijifungua akahatarisha maisha yake ili wewe uingie duniani. Ummuk. Mama alikunyonyesha miaka miwili. Ummuk. Thumma abuk, kisha babako. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba ameangamia aliokuta wazazi wake katika uzee kisha hakuingia peponi. Angalia ametaja uzee kwa sababu mzazi hawi na mtihani kwa mtoto wake ikiwa yeye ni kijana. Hawi na mtihani kabisa. Ikiwa mzazi ni kijana, hawi na mtihani na mtoto wake. Anakuwa vizuri kabisa kwa sababu anajishughulikia vizuri, yuko sawa, hawi mtihani. Lakini akizeeka ndo anakuwa na mtihani. Na baada ya kuzeeka wewe hapo ndo upate pepo, umvumilie. Miongoni mwa tabia njema ni kule kuvumilia maudhi ya mtu, na kuvumilia maudhi ya mzazi wako ni bora. Na ikiwa Allah amewachagua nyinyi ni wengi nyumbani, usisemi bwana, kwani mimi peke yangu, kwani mimi peke yangu. Kila mmoja atenda kwa Allah peke yake, isawiye peke yake. Jitahidi vile unavyoweza wewe ufanye, usiseme kwani mimi peke yangu. La, Allah angalia, akitaja kuabudiwa peke yake yuataja na kufanyiwa wema wazazi. Hata alipotaja kushukuriwa yeye, ametaja pia kushukuriwa wazazi, anishkuru li waliwalidayki. Akitaja kuabudiwa yeye, yasema abudu Allah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Kwa nini amefungamanisha kuabudiwa yeye na wema wa wazazi? Kwa nini? Kwa sababu Allah yeye ndo amekuumba na wazazi wao ndo ni sababu ya wewe kupatikana duniani. Allah yeye ndo amekuumba na wazazi wao ndo sababu ya wewe kupatikana duniani. Ndo maana akafungamanisha, kwa sababu haya yote mawili yaingiliana. Allah amekuumba na wazazi Allah ndo amewajalia sababu ya wewe upatikane wapi? Duniani. Ndo akitaja kuabudiwa yeye peke yake, kwa kuwa anastahili kuabudiwa, kwa kuwa amekuumba, anakuamrisha uwe mwema kwa wazazi wako, kwa kuwa wao ndo sababu ya wewe kupatikana duniani. Ndo kaona Ibnu Abbas radhiallahu anhu akasema, man lam yashkur walidayhi lan yashkur Allah, yoyote ambao kwamba hajawashukuru wazazi wake wawili haiwezekani awe amemshukuru Allah, haiwezekani. Na yoyote ambao kwamba hajaridhiwa na wazazi wake wawili Allah hamridhii. Ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatu Allah fi sakhatil walidain. Ili Allah kuridhie basi lazima wazazi wawili wakuridhie, na Allah kukasirikie basi lazima wazazi wawili wao wamekukasirikia, ndo Allah itakuwa amefanyaje? Amekukasirikia. Hapa Allah kwanza, Luqman ametanguliza kueleza haki ya mzazi kabla kueleza haki ya mtu ya nafsi yake, na kabla kueleza haki ya mtu mwingine kwa mwenzake, ametanguliza haki ya mzazi. Time imeisha, lakini nahitimisha na haya tu mafupi, mjue mengi itakuwa nimewacha. Sisi ni lazima tuamiliane. Sikwambii haki ya mwenzako ni gani, lakini kiufupi zaidi nitakwambia sisi tutaamiliana kwa aina gani. Aina za muamala ni ngapi? Ni nne. Aina ya muamala ni ngapi? Ni nne. Wewe angalia hizi aina nne, leo ukitoka hapa ujue wewe uko kwa aina ipi, sawa? Kuamiliana na watu kuko aina nne. Aina ya kwanza, waamiliana na mtu kulingana vile mtu anavyoamiliana na wewe. Semaje hapo, tuko wengi, si ndio? Mimi bwana yule jambo lake mimi siruki kwake yule, akisema tu lazima nimtii. Kwa nini shekhe uruki kwake lazima umtii? Kwa nini? Yule amenifadhili sana mimi bwana, itakuwa si muungwana mimi ikiwa sitamtii yeye. Kwa hiyo wewe wafanya mema kwa kulipa mema, haufanyi mema kwa kuwa umeamrishwa na Allah ufanye mema. Ndio, hal jazau lihsani illa lihsan. Lakini anayefanya mema kwa kuwa amefanyiwa mema, basi hatofanyia mema watu wote isipokuwa wale waliotanguliza mema kwake, ndo atabagua. Mimi mjomba wangu lazima haimaliziki wiki, lazima nikamwangalie, lakini ami yangu sina mpango naye, haniulizie. Wewe shekhe, mbona umuulizia ami yako? Haniulizii. Asiyekutaka usimtake. Lakini mjomba wangu, mimi lazima haimaliziki wiki, lazima niende kwake, na akilikosa lazima ataulizia. Laisa alwasilu bilmukafi lakini alwasila man wasala man qata'ahu. Si mwenye kuunganisha kizazi anayelipa uzuri kwa uzuri. Mwenye kuunganisha kizazi ni yule anayeunganisha yule anayemkata. Hivi kitu ambacho kwamba kija katika kitaunganishwa vipi? Kitu akija katika inawezekana uunganishe? Haiwezekani uunganishe. Lakini kilichokatika ndo chaunganishwa. Sasa yule asiyekutaka, asiyekukubali, ndo wewe mfanyie mema, jikurubishe kwake, mtambue, muheshimu. Sasa hapo itakuwa waunganisha. Lakini yule anayekutambua, anakuheshimu, anakusaidia, usiseme mimi naunganisha kizazi. Kizazi tayari kishaungana hicho. Akija katika uunganishe kitu, kitu ambacho kwamba akija katika kiunganishwi, labda ukitie fundo, labda ukitie fundo, kama waweza pata ndefu alafu itoa mafundo, si ndio? Haija katika, lakini ntiwa nini? Fundo. Sasa wewe tia fundo ili kule kuungana kukazane vizuri, isije ikakatika kabisa. Kwa hiyo muamala wa kwanza ni kuamiliana na mtu the way mtu anavyoamiliana na wewe, na hii ni mbovu, bimaana kufanyia mabaya na wewe umfanyia mabaya, akufanyia mazuri na wewe umfanyia mazuri. Idha jazaina lisaatu bilisaa famata tantahi lisaa, tukilipana mabaya kwa mabaya, mabaya yatamalizika kweli? Wewe ukinifanyia mimi nakufanyia, wewe ukinifanyia. Ndo wale ndugu zetu Allah waongoze, wao wakiuawa mtu wao na watu fulani, na wao wanaua, na wale wakiuawa na hao wanaua, kisha kwambia kisasi. Mbona kisasi hichi? Allah ameleta kisasi ili mauaji yakome, lakini mbona kisasi hichi chafanya mauaji yaendelee? Ni kisasi, ni ufisadi. Manake lengo la kisasi ni mauaji yafanyeje? Yakome. Ndio Allah asema walakum fil qisasi hayat, nyinyi Kupitia kisasi mutapata uhai, bimaana kupitia kisasi mauaji yatamalizika. Lakini mbona kisasi hichi mauaji yaendelea? Waua kule na hawa waua huku, waua huku na hawa waua kule. Hizi kisasi ni ufisadi. Muamala wa pili kwa haraka haraka, almuamalatu bilfadli, ni kuamiliana na mtu kwa uzuri zaidi. Yeye kama amekufanyia uzuri, wewe umfanyia uzuri zaidi. Na wewe ili uweze kumfanyia uzuri zaidi ni lazima utumie hadithi ya Mtume aliposema, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu unachopendelea nafsi yako. Wewe maadamu wapendelee kufanyia mazuri zaidi, basi kuwa tayari kuwafanyia watu mazuri zaidi. Tungeitabikisha hii hadithi, wapendelee watu unachopendelea nafsi yako, hakuna yoyote angekuwa asili wa mtu, kwa sababu hakuna mtu apenda kuhusudiwa. Sasa wewe kwa upende kuhusudiwa, usiwe tayari kwa usudu wenzako. Hii hadithi peke yake ingefanya nyoyo zetu zitakasike na chuki tulizokuwa nazo. Haraka haraka, muamala aina tatu, an tuamila nnasa kama amaraka Allah, ni kuamiliana na watu kama vile Allah alivyokuamrisha. Vile Allah alivyokuamrisha amiliana na wao. Allah amekuamrisha uongee na watu vizuri, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Allah amekuamrisha waqulu linnasi husna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Vile Allah alivyokuamrisha ndio amiliana na watu. Sasa ukiamiliana nao wajiuliza, je, hivi ndo Allah ameniamrisha? Hii ya tatu mzuri kushinda zote mbili zilizotangulia, si ndio? Ya nne na ya mwisho ni kuamiliana na watu kama vile unavyotaka Allah aamiliane na wewe. Ukitaka Allah akupe, wewe peana. Ukitaka Allah akufanyie wepesi, wewe kuwa sababu ya kufanyia watu wepesi. Ukitaka Allah akusaidie, wewe saidia. Ukitaka Allah kurehemu, wewe rehemu. Ukitaka Allah akusamehe, wewe samehe. Inna Allah fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Vile unavyotaka Allah akufanyie ndivyo wewe fanyia watu na amiliana na watu hivyo, bila shaka utaweza kunufaika. Wallahi mada hii ni muhimu sana na muda ndo huo unayoyoma, lakini natumai kwa haya machache niliyoyaongea itakuwa tumenufaika, na tukipata fursa kuja tena tutaendelea kwa yale mengi tuliyoyaacha. Mpaka hapa, ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu bari'an. Subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Shukrani Sheikh.